Sasa tuingie hivyo nipe ama namna gani?
Aya, twende nikupee.
Eh.
Haya, kuja.
Hata wakifunga nyumba.
Hata wakifunga nyumba tunapeana.
Si watu wa kitambo walikuwa wanakaa msituni jameni.
Na wanapeana.
Walikufa?
Hapana.
Si walituzaa? Eh. Teremuka, teremuka usiogope. Karibu sana kwa mansion yangu.
Ah.
Eh.
Kumbe hapa ndo eh.
Hapa ndo mi nakaa. Ikifika hapo ikikaribia Disemba natafuta nyumba.
Kwa nini Disemba?
Napiga sherehe na pesa yote. Januari nakuja nakaa kaa msituni.
Kai.
Hata kuna nyoka fulani tunakaaga nayo pale. Kuna nyoka fulani.
So pale ndo bedroom.
Bedroom iko sasa nalalaga pale na hiyo nyoka.
Wewe acha hizo. Acha kunishtua usifanye niende nikose kukupee.
Si Adamu alilala na nyoka ama ni neighbors wangu nakuambia. Eh. Kuna kuaga na mamanki huku nazinyongaga kila asubuhi. Like ni environment tu mpya nimekuja kuishi.
Unaipenda? Lakini inakaa iko cool.
Naipenda sana. Iko cool. Silipi nyumba, sinunui chakula, kuna maembe pale juu.
Ah, by the way, kwanza maembe.
Lakini ile ya pale katikati sitaki kuikula.
Kwa nini?
Achana tu nayo, sitaki kuikula. Eh.
Eh.
Unajua mi ni mtu amelelewa na Biblia.
Ah.
Nimelelewa katika Injili.
Yaani hadi uko na ingine hapa tu.
Hadi kuna ingine hapa, hii ni maembe sasa. Hizi ni za kando kando, hizi naweza kula.
Si hizi zinaweza kugonga kama umelala.
Zinanigongaga afu naikula. Sasa ukigongwa na kugonga na kukula ni gani iko nini?
Yenyewe ni kukula.
Si kukulwa ndo nini? Ndo muhimu. Eh, inanigonga mi naikula yote naimaliza.
We, ya last time sikumalizia.
Eh. Eh.
Eh, sikumalizia kukuambia.
Sasa naona unakaa vizuri.
Eh,
Eh, unakaa poa sana.
asante.
Eh, karibu sana katika makao yangu. Sasa utasimama hivyo hautachoka?
Ah, ngoja kwanza nikichoka nitakaa.
Uko sawa? Oh, sawa.
Eh, unaona yule madhe mwenye tulikuwa tunakaa naye hapo neighbor alifukuzwa.
Pia yeye alifukuzwa.
Alifukuzwa. Mimi nilikuwa naomba Mungu afukuzwe.
Eh, pia yeye si akuja hapa tukae huku msituni.
Unajua alifukuziwa nini?
Eh.
Kupigia watu kelele usiku.
Yeah, nilikuwa naona tu na alikuwa anajifanya sana.
Hizo nyumba zetu, wewe si ulisikia hizo nyumba zetu si ni soundproof.
Eh. Eh.
Sasa alikuwa ananipigia kelele usiku. Mimi ni nani nikamsema.
Aya, aya. Ukaambia keke ateka.
Eh. We.
Eh. Sasa kuna story ingine unaweza nipe?
Eh, niko na mingi hivi loaded.
Gani?
Eh?
Gani?
Kuna ile ingine, kuna mtu wa nduthi sikulipa.
Ah.
Alikuwa amenipelekesha mbio.
Kwani hukumlipa kwa nini?
Ai, mimi sikumlipa.
Eh.
Eh,
Leo nilikuwa nataka kununua nduthi, wewe ushani discourage. Kwa nataka ninunue pikipiki tatu, kama sio wewe ningeendea kesho. Lakini sasa ushani discourage, kama hamlipangi watu wa nduthi, mbona ninunue?
Nilimwambia nitamtumia kwa M-Pesa.
Eh. Utamtumia kwa M-Pesa.
Sasa na yeye hakungoja aangalie ma message imeingia.
Angalie message.
Si akadhani nimelipa. Mimi nikaingia na nikaenda.
Ah,
We.
uko na story ingine?
Kai, kuna ingine nimekumbuka.
Eh.
Lakini hiyo ni confidence. Mamangu.
Mm.
We, alikuwa amechapwa siku ingine hapo na babangu. Sasa unacheka, hiyo si ya kucheka.
Eh.
Hiyo ni ya huzuni. Ah, we enda huko.
Si umesema ni nini ya huzuni, so tunalia.
Lakini si niwapee hizo joke.
Sasa si unipee hug kwanza ndo tukipreparingi vile utanipee.
Ah, we enda.
Eh.
Ni nini si ni hivyo?
Ah, mi niko sawa. Unajua wewe ni rafiki yangu sana.
Aha.
Eh, si unipee kengine.
Ah, wewe kwani unipeagi story?
Oh, pia mi nikupee.
Eh. Kwani ni mimi tu?
Sasa ni gani nitakupee?
Hauna? Unataka kudanganya wewe?
Iko, acha nikutafutie ka story.
Na vile wewe na udaku mko hivi.
Siri, acha nikuambie. Kuna dem fulani hapo nilikuwa na mcrushia.
Ehe.
Nikachukua namba yake kwa best yake.
Ehe.
Nikaanza kumtext WhatsApp. Text hi, kani blue tick.
Hai. Oh, haku reply?
Haku reply, nikamtext hello, aka blue tick. Sasa ile time naenda kuuza simu ndo nipate rent ya last month, ndo ana text hi tu.
Mi niliuza tu simu ikiwa na hiyo text yake. Hata mi nikamblue tick.
Sasa yako umeblue tick kubwa. Sasa yeye unajua yeye hajui.
Hajui kama niliuza simu.
Hajui kama yeye
Lakini akiona hii video atajua.
sasa itakuwa aje?
Nitaedit hiyo part, nitaitoa.
Utoe na usisahau.
Ndo asijue.
Nipe ingine.
Nikupee kengine.
Eh.
Sasa nikagani nitakupee?
Ya ile rafiki yako.
Rafiki yangu huyu tulikosana. Sasa anakuja aje, anapata nimebakisha maandazi mbili.
Eh, hebu eh. Ehe.
Asubuhi nilikuwa nikunywe nayo chai.
Eh.
Tulikuwa tukule na yeye. Yeye anakuja anakula maandazi yote.
Yote mbili ai.
Yote mbili. Mi nilimwambia si best yangu tena.
Hiyo si logic. Ai, hapana.
Nilimwambia tukosane tu kamwaka kamoja, afu tutajua ni aje.
Mwaka moja mandazi tu ndo mnakosania.
Sasa saa hii hatuongei.
Si ungenipigia besti nikutumie.
Hapana.
Ningekununulia ingine hapo.
Ah, sasa we nipe pia. Nipe story pia.
Ah, wewe unataka kujua kila kitu yangu.
Si umekuja kunipee. Si umekuja kunipee story.
Sasa kuna huyu chali walikuwa wawili.
Eh. Eh.
Jana tu, hata si kitu ya mapema, ni jana tu.
Eh. Eh.
Sasa hawa wawili wanajuana.
Eh.
Mimi sijui kama wanajuana.
Eh.
Na huyu amekatia mimi. Huyu mwingine amenikatia.
Eh. Eh.
Kwenda kutokea tu hivi kwa gate ndo hawa wanakuja. Kumbe wanajuana. Nakwambia wote vile niliwachanganya. Niliwachanganya hivi na hivi. Nikawaambia mama ananiita, niko na haraka, acha niende.
Wakaenda.
Sasa
Mimi napenda udaku yako, ndo maana unakuja kunipee. Sasa landlord alidhani akinifungia nyumba utakuwa unanipee udaku.
nitakuwa
Utakuwa unanipee, unakuja hapa tunapeana story.
hata uende wapi, hata uende wapi, hata ukae kwa mto, bado nitakuja na nikupe.
Hata niende wapi unakuja tunapeana story. Hujachoka ukae?
Acha nikae. We, sorry.
Sasa utanipee tena?
Eh, hebu nikumbuke.
Nipee ingine.
Kuna hii.
Lakini wewe umenipee sana, acha mimi nikupee kengine pia.
Si unipe basi.
Nikiwa high school, hako ni kenye nikiwa high school.
Ehe.
Nilikuwa nitoroke kwa fence. Sasa time nimetoka hivi kwa fence, kumbe kuna mwalimu pia alikuwa ametoka.
Ah.
Alikuwa ametoka kwa gate. Si fence yetu kwenye nilitorokea ilikuwa kwa gate. Nilitoroka hivi tukapatana na mwalimu.
Eh.
Mwalimu wa English.
Ah!
Sasa na mimi nashindwa kujitetea na Kizungu. Niambia, "Monk, can you talk in English?" Mimi sijui Kizungu.
Ai, hata kadogo na wewe.
Hata saa mimi unajua unadhani nimejulia Kizungu wapi? Nilijua Kizungu nikiwa form 4.
Eh.
Kuisikia si kuongea.
Sasa kuongea nayo.
Kuongea nayo sijui.
By the way, sijaisikia ukiongea Kizungu.
Labda mimi sijui Kizungu.
Si hata ujaribu kama unasema aje, this is my shoe.
Hii ni kiatu yangu, hiyo nasikia. This is my, no.
These are hii ni nini?
Yeah, hiyo wamejaribu kunifunza wakashindwa, acha tu bestie.
Eh.
Tutapoteza tu wakati, heri nipe story.
Ehe. We, sasa nitakupega.
Kuna wale walikuwa wanangoja ati wanadhani tunapeana vitu zingine.
Eh.
Kumbe ni story tu tunapeana. Hadi mimi ilikuwa nidhani tunapeana vitu zingine. Sasa bestie, si tushamalizana kupeana.
Eh.
Nimekupee, ukanipee. Tumepeana story mingi sana moshene tumepeana.
We, hadi nimechoka mdomo.
Hadi mi nimechoka. Acha hizo zingine tutapeana kesho.
Acha niende nipange za kesho. Eh, ndo nisikuangushe.
Unajua lazima tupeane story.
Eh, na una last long kwa story. Hivyo ndo una lastingi kwa bed.
Ya, na unajua tulisema hatutaifanya hiyo vitu. Unajua sisi ni marafiki.
We, sawa basi.
Wewe tutaonana tu baadaye.
Haya. Haya.
Nimefurahi kupewa.
Haya, bye.
Na kesho ukuje unipee tena.
Nitakuja kesho lazima.
Ama kesho tupeane hug.
Zote zote.
Tutajua.